Ziripakiwe!
Zigweza!
Ziripakiwe!
Zigweza!
Leo ni siku ambayo mtoto wa mfalme anakwenda kuchukua urithi wa babake. Sasa jiandaeni kupokea mfalme mpya.
Ufalme udumu milele na milele.
Mheshimiwa Prince, ni muda ya wewe kula kiapo mbele za wanakijiji na mbele za miungu. Alafu tamrisha mpanga wa ulinzi uje mikononi mwako. Hapo tayari utakuwa umeshakuwa mfalme.
Ziripakiwe!
Zigweza!
Ziripakiwe!
Zigweza!
Mimi ndiye mfalme wenyu tangu leo, na hapa mbele yenu na mbele ya miungu. Nitawapenda na kuwatumikia. Nitaleta amani ndani ya kijiji. Ee miungu, niko mbele zenyu, naomba mnipe ufalme wangu.
Mutoe heshima kwa mfalme.
Ee miungu za mababu zetu, tunaleta mtoto wetu mbele zenyu. Ni muda wa kumkabidhi ufalme. Haiwezekani! Hii ni laana! Hii ni laana! Miungu inatulaani! Mfalme tunalainiwa! Ah!
Nini? Unasemaje? Ina maana miungu hainikubali?
Mfalme, miungu inakukataa na laana inakuja. Ili tuepukane na laana, inalomba kafara ya damu.
Kwani mimi niko tayari kutoa sadaka yoyote. Inabidi mimi niwe mfalme. Ikihitajika natoa hata mwanakijiji mmoja, ili mradi mimi niwe mfalme.
Mheshimiwa mfalme, miungu huwa inakubali mfalme ambaye anajitoa kwa wanakijiji wake, na ili laana iondolewe, mfalme, inahitajika damu yako mfalme. Okoa wanakijiji mfalme, okoa wanakijiji.
Haiwezekani, haiwezekani. Mtabiri, mimi nikisha kufa ni nani ambaye atakuwa mfalme? Ingawa mimi ndiye mtoto pekee wa kifalme. Mtabiri, kama ni hivyo basi utabiri wako ni wa uongo. Mjomba, mwambie ukweli.
Sawa mfalme, acha niambie wanakijiji ukweli. We kuhani, unasubutu kutaka kupindua ufalme? Hiyo ni uasi. Sasa unastahili kufa, pumbavu.
Wewe Musa, acha kuingilia mambo ambayo hayakuhusu na ufupi kama vile kiazi. Mfalme, okoa wanakijiji.
Wanakijiji wangu, kuhani inaonekana anataka kupindua ufalme, na kwa kosa hilo inabidi atolewe sadaka kwa ajili ya ufalme.
Auawe! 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 Auawe!
Miungu za utabiri, okoa wanakijiji wako na nafsi yako.
Askari, chukueni kuhani na mpeleke kwenye mti wa kafara, na adhabu yake ni kifo.